Twende nyumbani, ni kitambo twakaribia kuivuka bahari, tukutane japo dhoruba zivume, ni kitambo twende nyumbani. Tuzifanye kazi za mikono yetu, ni kitambo twende nyumbani. Usiku karibu sasa unaisha, ni kitambo twende nyumbani. Ni kitambo twakaribia kuivuka bahari, tukutane japo dhoruba zivume, ni kitambo twende nyumbani. Twarahisisha njia kwa waliochoka, ni kitambo twende nyumbani. Upendo wa kweli uenee kote, ni kitambo twende nyumbani. Ni kitambo tu twakaribia kuivuka bahari, tukutane japo dhoruba zivume, ni kitambo twende nyumbani. Kuna pumziko tena kuna furaha, ni kitambo twende nyumbani. Hakuna machozi kwenye mji mpya, ni kitambo twende nyumbani. Ni kitambo tu twakaribia kuivuka bahari, tukutane japo dhoruba zivume, ni kitambo twende nyumbani. Ni kitambo tu twakaribia kuivuka bahari, tukutane japo dhoruba zivume, ni kitambo twende nyumbani.
Habari ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo wote? Hamjambo wote? Hamjambo wote? Hamjambo wapendwa? Punga mkono kama ujambo. Bwana asifiwe sana. Hamjambo wote? Hatujambo. Hamjambo wote? Hamjambo wapendwa. Tunawakaribisheni katika sabato hii. Hamjambo wapendwa. Hamjambo wote? Hatujambo. Hamjambo wote? Hamjambo wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika zamu hii nilianza misheni, nikaenda Central, nikaenda juu, nimefika leo Vinyemba. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Ukiongelea habari za uwakili, habari za nini? Uwakili upo katika sehemu kuu mbili, acha zile sehemu nne. Leo nitaongelea sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni uwakili wa bustani ya Eden. Bustani ya nani? Ya Eden. Mwanadamu alipewa kazi ya kuifanya, na hiyo kazi inapatikana katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Kuna mtu mwenye Biblia angekuja huku mbele, huyo mtu mwenye Biblia. Mwanzo sura ya 2, mbeba silaha wangu yule. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Nani yuko shapu? Uje huku Kanorero. Kanoe lelo, hebu shika Biblia ukae hapa, ukae karibu na mimi. Bwana asifiwe sana. Hebu soma Mwanzo 2 fungu la 15.
Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Ailime na kufanya nini? Kuitunza. Hapo ndipo uwakili ulianzia. Ailime na kufanya nini? Na kuitunza. Kwa lugha ya asili, lugha ya Kiebrania ni leobda uleshomar. Uleshomar leobda. Sasa mambo hayo yanaelezewa, unaweza kadhani ya kwamba ni lugha ya kilimo peke yake, lakini hiyo ndio inatuonyesha kwamba ile bustani ya Eden ilikuwa ni hekalu, ni patakatifu, ni sanctuary, ni nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni ikulu ndogo ya duniani, ni mahali ambapo Mungu anapofurahia zaidi akija duniani. Kwa hiyo Adam kama mhudumu mkuu alikuwa anafanya mambo mangapi? Mawili. Leobda uleshomar. Leobda, bahati nzuri Kiebrania na Kiswahili zinakaribiana, ni lugha ambazo zimetokea Mashariki ya Kati. Kwa hiyo leobda inatokana na neno ibada. Haleluya.
Amen.
Sema leobda ni ibada.
Leo
Alafu leshomar. Shomar manake ni ulinzi, lakini ni zaidi ya ulinzi, ni kutunza maagizo. Bwana asifiwe sana. Na hizo, ili ujue kwamba ni lugha ya hekalu au lugha ya patakatifu, wale wanaoitwa Walawi na makuhani katika kitabu cha Kutoka na katika kitabu cha Hesabu, kazi yao kubwa kule hekaluni ilikuwa ndiyo kazi ya Adam. Leobda leshomar ni kupata kutumika, ni kuweka ulinzi na kutumika. Maana ibada ni sehemu ya kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata tunapo, ndio maana sasa natakiwa tukienda kulima kwenye mashamba yetu tukalima, yani Mungu anaposema fanya kazi siku 6 utende mambo yako yote, kilele chake ni kuja kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Na usitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo uwakili ulianzia katika bustani ya nini? Ya Edeni. Na ndio maana mwanadamu alipofeli kwa kuamua kutumia kile ambacho kilikuwa ni mali ya Mungu. Tunda la ujuzi wa mema na mabaya ni mali ya Mungu. Mungu ndiye anayetoa sheria. Yeye kazi yake ni kutii nini? Sheria. Bwana asifiwe sana. Ina maana mwanadamu alitaka kuwa huru, hakutaka uwepo wa Mungu uwe pamoja naye. Alitaka kujichagulia yeye mwenyewe kilicho jema na kilicho kibaya. Hakutaka sheria. Sheria ni ishara ya utawala, kwamba na wewe unatawaliwa, kwamba yuko aliye juu yako. Bwana asifiwe sana. Lakini wakili mzuri ni yule anayetambua kwamba yeye ni tegemezi, anamtegemea bosi wake ambaye ni nani? Ni Mungu. Mwanadamu alipoanguka sasa, ndio akaondolewa kwenye ile bustani, akatolewa nje.
Kaambiwa ulikuwa unakula matunda ya bure. Mungu ndiye aliyeandaa bustani nzuri na mazingira yalikuwa mazuri, mwanadamu angeweza kuishi milele zote kwa sababu ya uwepo pamoja na Mungu, kwa sababu ya mapatano pamoja na nani? Na Mungu. Akaambiwa sasa na wewe ukaende huko nje ukalime kwa jasho lako, lakini ninajua tu utakufa kwa sababu wewe ni mavumbi, na wewe mavumbini utafanya nini? Utarudi. Unaweza ukaona sasa hasara ya kutokuwa wakala wa Mungu. Maana Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano na sura yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni kuondolewa katika ile bustani. Lakini habari njema, ninawaletea habari njema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninawaletea nini? Habari njema. Sema habari njema.
Habari njema.
Bustani ya Eden tumerejeshewa kupitia nini hiki? Nini hiki?
Biblia.
Tumerejeshewa bustani ya Eden. Hii Biblia ndiyo inayotufundisha namna ya kufanya kazi katika kumtumikia Mungu na katika kumwabudu Mungu, ili hatimaye turejee tena kule Edeni tulikofukuzwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na habari njema hiyo ndio tunaipata katika Mwanzo 3 fungu la ngapi? 15. Bwana asifiwe sana. Kwamba nitaweka uadui kati ya nyoka na nani? Na mwanamke, na kati ya uzao wa nyoka na uzao wa nani?
Na huyo
Wa mwanamke. Kwamba habari njema, atakuja mtoto wa mwanamke, uzao wa nani? Wa mwanamke. Huyo ndiye atakayekuja kufanikiwa kufanya kazi ya uwakili, akafanya kazi ya ukombozi na kumrejesha mwanadamu katika mapatano na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa ninaenda kuelezea Biblia ilivyokaa. Biblia ilivyofanya nini? Ilivyokaa. Je, ni jinsi gani bustani ya Eden imerejea katika Biblia? Ukisoma tu Mwanzo ile sura ya 3 fungu la 24. Hebu soma. Mwanzo 3 fungu la 24.
Neno la Mungu linasema,
Linasemaje?
basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki na bustani ya Edeni, na upanga wa moto uligeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Mwanadamu anaondolewa bustanini kwa sababu ameshindwa kuwa wakala mzuri wa Mungu. Anataka kumpindua Mungu ili achukue nafasi ya nani? Ya Mungu. Kutaka kujiamulia ni kudai uhuru, ni kutaka kuwa mbali na Mungu, ajitegemee. Lakini bado nafasi ingaliko, na ndio maana Biblia inatuambia kwamba Mungu akaweka mlango wa wokovu, mlango wa kutokea. Bwana asifiwe sana. Ili mwanadamu arejee bustanini, arejee kuwa na ushirika pamoja na Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Anarejea kwa njia gani? Kwenye mlango wa makerubi. Na mlango wa makerubi, hatukuelewa maana ya makerubi, lakini ukitaka kuelewa siri iliyo katika Mwanzo, nenda kule Ufunuo, utaona makerubi wenye sura ngapi? 4. Wanaitwa wenye uhai wa ngapi? Wanne. Mwenye uhai wa kwanza alikuwa na sura kama ya simba. Mwenye uhai wa pili alikuwa na sura kama ya dume au dume la ng'ombe. Mwenye uhai wa tatu ana sura ya mtu, na mwenye uhai wa nne alikuwa na sura kama sura ya tai. Sasa hizo zote tunaelezewa kwamba ile bustani ya Edeni ilikuwa inalindwa na makerubi na upanga wa moto uliozunguka huku na huku kuilinda njia ya kuendea huo mti wa uzima. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hiyo ni system iliyokuwa inaongozwa na Adamu. Hiyo ni mfumo ulioongozwa na Adamu. Tunaona nembo ya utawala wa makerubi ni alama ya ishara ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hizi sura nne zinawakilisha viumbe vyote alivyoviumba Mungu. Kwa mfano, simba anawakilisha utawala juu ya wanyama wote wa mwitu. Simba anaitwa mfalme wa mwitu. Bwana asifiwe sana. Na ng'ombe anaitwa mfalme wa shamba. Yaani wale wanyama wote wanaofugwa. Unaweza ukaweka orodha: mbwa, punda, Kondoo, mbuzi, mkuu wao dume la ng'ombe. Halafu mwanadamu yeye ana vyoo vitatu, ana himaya tatu. Anaambiwa katawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nini? Wa nchi kavu. Lakini tai tunaona yeye bila shaka ni mtawala wa ndege, ni mfalme wa anga. Lakini bado tunaona kwamba tai anawakilisha utawala wa Mungu, maana mwanzo pale anasema Roho wa Mungu alifunika dunia hii. Roho wa Mungu alituia juu ya vilindi vya nini? Vya maji. Na baadaye anapoelezea Mungu aliumba mbingu na nchi, mwisho wake hitimisho anasema Mungu akapumuzika. Yaani Mungu akaingia kukaa katikati ya watu wake walipoumbwa Adam na Hawa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utaona ule mfumo wa makerubi ni mfumo wa kimbingu wa utawala wa dunia, na ni njia pia ya kuendea huo mti wa uzima kupitia hatua hizo nne kwenda kwa Mungu. Mwanadamu atakuwa pitia hatua nne ili kurudi kwa nani? Kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hatua ya kwanza sasa, ndio hizi hatua sasa tunaziona kwenye Biblia. Kwa hiyo kuna wenye uhai wanne, alafu kuna wahai. Wahai, wenzetu wasema wahai. Vitabu vinaitwa wahai. Bwana asifiwe sana. Makundi ya vitabu. Kama kuna wenye uhai wanne, walinzi wa hekalu, basi kuna wahai wanne, walinzi wa Biblia. Wahai wangapi? Wanne. Wahai wanne. Wahai. Kuna wenye uhai makerubi wanne, alafu kuna wahai aina nne za wahai. Bwana asifiwe sana. Aina ya kwanza ni vitabu vitano vya sheria. Vitabu vitano vya nini? Vya sheria. Bila shaka mlinzi wa sheria ni simba. Bwana asifiwe sana. Simba sasa ndio anayelinda nini? Sheria. Ili upate kujua, soma Mwanzo 48 fungu la 8 hadi 12. Tuone, je, simba anafanyaje ulinzi wa sheria? Mwanzo 48 fungu la 8 hadi 12.
Neno la Mungu linasema, Israeli akawaona wana wa Yusufu akasema,
49 fungu la 8.
Yuda ndugu zako watakusifu. Mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, na wana wa baba yako watakuinamia. Yuda ni mwana simba, kutoka katika mawindo mwanangu umepanda. Alinama akalijaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakaye mwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye miliki, ambaye mataifa wanamtii.
Mfanya sheria simba ni mfanya nini? Kati ya miguu yake, hadi atakapokuja mwenye miliki ambaye mataifa watafanya nini? Yale mataifa yaliyoasi sheria yanatiishwa. Bwana asifiwe sana. Na alama ya mwenye uhai atakayefanya kazi hiyo ana alama ya simba. Simba anasimamia sheria. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitabu vitano vya nini? Vya sheria. Halafu kuna vitabu 12 vya historia. Vitabu 12 vya nini? Sema vitabu 12 vya historia. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi vitabu 12 vinaelezea habari ya mwenye uhai wa pili. Huyu ni mtumishi. Simba ni mfalme. Dume la ng'ombe ni mtumishi. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaona Mwanzo ile ile sura ya 41. Utaona Farao anaota ng'ombe 7 walionona na ng'ombe 7 waliokonda. Alafu mwenye hekima mtafsiri Yusufu akasema inawakilisha miaka 7 ya shibe itakayofuatiwa na miaka 7 ya nini? Ya njaa. Kwa hiyo tufanyeje? Farao akachanganyikiwa. Kama wakati wa shibe tutafanikiwa, Vipi miaka 7 ya njaa? Tumekufa. Farao aliogopa sana. Lakini Yusufu akamwambia sasa umchague mtu mwenye hekima atakayeweza kuongoza taifa ili kunusuru miaka 7 ya shibe, wavune vya kutosha na kuweka akiba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa bila shaka alama hiyo utakuwa umeielewa. Kama simba anawakilisha mtoa sheria, basi ng'ombe anawakilisha mtii sheria. Bwana asifiwe sana. Au mtekelezaji wa nini? Wa sheria, au mtumishi wa nini? Mtumishi wa simba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huyu dume la ng'ombe huyu, unaweza ukasoma Mithali 14 fungu la 4. Mithali 14 fungu la 4. Soma.
Zizi ni safi ambapo hapana ng'ombe, bali nguvu za ng'ombe zaleta faida nyingi.
Nguvu za ng'ombe zaleta nini? Unaweza ukaongelea jamii ya kilimo wanaolima kwa kutumia jembe la kukokota, sijui plow linaitwa lile jembe lile, unalima, unapanda huyo huyo ng'ombe, baadaye wakati wa kuvuna anafungua mkokoteni, analeta nafaka nyumbani. Nguvu naleta faida nyingi. Kwa hiyo ng'ombe amewakilisha utumishi, na utumishi sasa tunaona sasa vile vitabu 12 vya historia vinawakilisha kiwango ambacho Israeli walimtumikia Mungu. Akija mfalme mtiifu ambaye watu wanakula asubuhi, sio kufanya sherehe asubuhi, wanakula ili waingie shambani, taifa litasitawi. Na huyo mfalme ni mcha Mungu, maana wakishavuna wanaleta zaka na sadaka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Wanafanikiwa, wanajenga hekalu, wanakata miti mbao tukapande milimani, wanachonga mawe, wanajenga hekalu, wanamwabudu Mungu. Lakini akija mfalme muovu, taifa linafifia. Na taifa linapofifia linaenda utumwani, hatimaye linaenda utumwani, linaweza likaenda utumwani kwa kiwango kifupi kulingana na dhambi zao, wakatumika, wakarejeshwa tena, wakaanguka. Akija mfalme mzuri, taifa linasitawi. Ni kama miaka 7 ya shibe. Bwana asifiwe sana. Akija mfalme muovu, taifa linaanguka kiuchumi, taifa linaanguka kiroho, taifa linaanguka hata kijamii, wanakuwa wanaabudu miungu. Na kilele kabisa cha anguko la taifa ni Israeli, ikagawanyika, wakaenda utumwani. Kwa hiyo ni historia ya utumishi wa Israeli. Na Mungu anamuita Israeli, wewe ni mtumishi wangu, wewe Israeli ni mtumishi wangu. Kwa hiyo miaka ile ya historia ni vitabu 12 kuanzia kitabu cha Yoshua. Yoshua anasema ya kwamba chagueni hivi leo mtakayemtumikia, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haleluya.
Amen.
Wakati wa Yoshua watu walikuwa watiifu kwa sababu alikuwa ni mtumishi mwaminifu sana. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna wafalme wengine walikuja walifanya Israeli ianguke. Kwa hiyo hiyo ikawa ni historia, ni marudio ya anguko na mafanikio, anguko na mafanikio. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio alama ya dume la nani? Kwa hiyo kerubi, dume la ng'ombe, ndiye anayelinda bustani ya mafanikio kwa upande wa vitabu 12 vya historia. Bwana asifiwe sana. Haya, twende kwenye alama nyingine. Hii alama nyingine ni mwanadamu, ni mtu, ni sura ya mtu. Sura ya mtu ni nini? Sura ya mtu inawakilisha hekima. Ni vitabu vitano vya ushairi ambapo muna hekima. Bwana asifiwe sana. Hebu soma kitabu kile cha Mithali sura ya 3. Mithali sura ya 3. Soma mstari wa 3 hadi 18.
Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu.
Sawa.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Tumaini Bwana. Sawa kabisa.
Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako.
Sawa.
Mche Bwana ukajiepushe na uovu.
Ndio.
Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako.
Mheshimu Bwana kwa malimbuko yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione
Twende 13.
heri mtu yule aonaye hekima
Heri mtu yule aonaye nini?
na mtu yule apataye ufahamu.
Ndio.
Maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha,
Ndio.
biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Yeye ana thamani kuliko marijani, wala vyote avitamanivyo havilingani naye.
Marijani. Hadi 18.
Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Ndio.
Njia zake ni njia za kupendeza sana, na mapito yake yote ni amani. Yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana.
Ishia.
Ana heri kila mtu ashikamanaye naye.
Yeye ni mti wa uzima. Hekima ni mti wa nini? Unaweza ukaona yule kerubi watatu mwenye sura ya binadamu, manake hekima. Mwanadamu, tofauti ya mwanadamu na wanyama wengine, wanyama ndio wana nguvu, lakini mwanadamu ana nini? Ana akili. Haleluya. Kwa hiyo hekima inawakilisha kwamba utakumbuka kwamba katika hao wafalme watumishi alikuwepo mfalme mmoja ambaye alimuomba Mungu, ombi lake kubwa ikawa sio utajiri, ikawa sio mafanikio ya kijeshi kutiisha mataifa mengine. Ombi lake kubwa ikawa ni nini? Mungu ampatie nini? Hekima. Sasa unajua Sulemani alipoomba hekima, ni kitu gani kilitokea Sulemani alipomuomba Mungu hekima? Mungu akasema, kwa sababu umeiomba hekima, nitakupatia vitu vingine pamoja navyo. Bwana asifiwe sana. Ili kuonyesha umuhimu wa nini? Wa hekima. Ni kama Yesu anavyosema, tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Hebu tuangalie kidogo hapo kwenye hekima. Kilichotokea kulikuwa ni mapinduzi ya utamaduni. Utamaduni wa Kiisraeli uliinuliwa juu katika mataifa. Mataifa wakawa wanaenda kujifunza Israeli kwa sababu wamegundua hili ni taifa kubwa lenye nini? Lenye hekima. Bwana asifiwe sana. Sasa unaweza ukaangalia vitabu vya ushairi, vile vitabu vitano vya ushairi, mahali ambapo unaweza ukapata maelezo vizuri ni kwamba pale Suleimani anapoandika Mithali 3,000 na nyimbo 1,000. Mithali kama 3,000 na nyimbo elfu ngapi? 1,000. Yaani unapokuwa na hekima lazima utakuwa unatema cheche. Haleluya. Na alijifunza juu ya miti yote na mimea yote na wanyama wote. Hiyo ndio kazi aliyopewa Adamu, kuwapatia wanyama majina kulingana na tabia zao. Ni utamaduni, revolution, ni mapinduzi ya kiutamaduni. Na aliandika nyimbo pia kwamba lengo la viumbe vya Mungu, wameumbwa, mwanadamu ameumbwa ili kuongoza ibada, kuongoza viumbe vyote viweze kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ndio akaandika vitabu vya Mithali, kitabu cha wimbo ulio bora, kitabu cha Mhubiri. Hayo ni maneno ya hekima. Lakini kuna nyimbo zingine za Sulemani utazikuta kwenye Zaburi, nyimbo za wenye hekima. Yaani hata kitabu cha Zaburi chenyewe, fungu kuu katika Zaburi, soma 150 fungu la 6. Zaburi 150 fungu la 6. 150 fungu la 6 Zaburi.
Neno la Mungu linasema,
Wewe unakaa.
kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya.
Kila mwenye pumzi na amsifu nani? Bwana. Haleluya. Haleluya manake msifuni Bwana. Haleluya. Sema ya haleluya. Kila mwenye pumzi amsifu nani? Bwana. Kwa hiyo vile vitabu mlinzi, kerubi mlinzi Ambaye anayeitwa yeye analinda mti wa uzima, anayelinda mti wa uzima, mlinzi. Mwanadamu aliumbwa kuwa mlinzi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini kumbuka, mwanadamu alipoumbwa aliwekwa katika bustani ambayo ni ikulu ndogo ya duniani. Bwana asifiwe sana, ili awe mshirika pamoja na Mungu katika utawala. Kwa hiyo anaposema wakatawale, samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa nchi kavu, anamaanisha ile kwaya ya makerubi, kwamba kila mwenye pumzi na msifu nani? Leo kwaya zina sauti ngapi? 4. Kuna sauti ya besi, oh, simba. Kuna sauti ya tatu, ile ya besi ni ya 4. Halafu ya tatu bila shaka ni ya ng'ombe. Ya pili ni ya mwanadamu. Halafu ile nyembamba ni ya tai. Haleluya. Kwa hiyo kila mwenye pumzi na msifu nani? Ndio tunaambiwa huko kwenye, yani wakati Mungu sasa anapofanya urejeshwaji, wanadamu wanaporudi, wanapomwimbia Mungu, anasema hawapumziki usiku wala mchana, wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Dunia yote imejaa nini? Utukufu wake. Kwa hiyo kila mwenye pumzi na amsifu nani? Hata hii kwaya iliyoimba hapa wameimba sauti ngapi? 4, ili kumtukuza nani? Mungu. Mpango wa Mungu kwamba hatimaye viumbe vyote viwe vimerandana, sauti zimepangana. Sio Mungu wa machafuko, ni Mungu wa utaratibu. Viumbe vyote, lengo la ujenzi wa hekalu la Kiyahudi ni kwamba mataifa yote waje wamwimbie Mungu, na makuhani wakipiga matoazi, sijui na vinanda na vinubi, wanaimba kama mmoja. Wanapoimba wanamtukuza Mungu, utukufu wa Mungu unajaa hekaluni. Bwana asifiwe sana. Utamaduni wa sheria. Kwa hiyo na vitabu vitano vya sheria. Hapo ni sheria tu inatamkwa, sheria zinatungwa. Ukianzia kitabu cha Mwanzo unaweza ukadhani sheria imeanza sura ile za kitabu cha Kutoka, lakini kitabu cha Mwanzo peke yake unaona Mungu anatamka inakuwa, anatamka inakuwa. Wanadamu wanapoanguka wanaahidiwa kwamba atakuja yule atakayerudisha utii wa wanadamu wote. Bwana asifiwe sana, kwa sura ya simba. Lakini ni huyo huyo atarudisha utumishi wa wanadamu wote. Mtumishi wangu kwanza ni Israeli, alafu zaidi ya yote ni Yesu mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Halafu kuna mwanadamu, Yesu ni mwana wa Adamu. Lengo la Yesu kuja hapa duniani ni kuja kurejesha ile nafasi ya Adamu iliyopotea. Bwana asifiwe sana. Kuna huyu mwenye uhai wa nne, sijagusa habari zake. Huyu mwenye uhai wa nne ni tai. Tai bila shaka ni mfalme wa anga, lakini tai ana macho kama ya darubini, anaona mbali sana na ana macho ya kidarubini, anaweza kazoom out na kuzoom in. Akiwa angani anaweza kaona nyoka anayetambaa tambaa huko ardhini, akashuka ghafla na kumuopoa. Na huyu tai anaweza kakaa juu ya mti mrefu sana, akawa anaona yanayokuja. Sasa kama tai alilinda bustani ya Edeni, kerubi mwenye sura ya tai anayelinda Biblia ni vitabu 17 vya unabii. Bwana asifiwe sana. Kuna sehemu ile inaitwa vitabu wahai wa aina ya nne, ni vitabu 17 vya nini? Vya unabii. Sasa hivi vitabu vinaonyesha kwamba Mungu ndiye mfalme wa mbinguni anayekuja huku duniani kuwaadhibu wanadamu. Hii sehemu ya tatu ni utamaduni wa binadamu. Sasa wanadamu wanaweza wakafanya vizuri, wakacheza vizuri, wakamwabudu Mungu vizuri, au wakacheza vibaya, wakamwabudu Mungu vibaya. Kwa hiyo bila shaka anayekuja kumhukumu huyu mwanadamu mzambi ni tai. Bwana asifiwe sana. Ili kuleta wokovu na kukamilisha wokovu. Hao manabii walioandika vitabu 17, huyo kerubi mwenye uhai wa nne analinda sehemu ile ya unabii. Ni unabii ambao Mungu sasa anakuja kuwahukumu wanadamu. Unaweza kusoma Hesabu sura ya 12 fungu la 6. Soma Hesabu sura ya 12 fungu la ngapi? La 6. Hapo hitimisha.
12:6. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Asante.
Atajifunua kwake katika maono na kusema naye katika nini? Katika ndoto. Wanadamu wanakuwa hawajui yanayokuja. Nabii anawaonya kwamba kwa mwenendo wenu huu mtaenda utumwani, kwa mwenendo wenu huu mtapigwa, kwa mwenendo wenu taifa litaanguka. Hao manabii walikuwa wanaonyesha hukumu ya Mungu juu ya utendaji wa Israeli na Yuda. Bwana asifiwe sana. Hao manabii walifananishwa na tai, na ndio maana utaona katika Isaya 40 fungu lile la 31 anasema wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya na wataruka kama nini? Kama tai. Bwana asifiwe sana. Hao ndio walikuwa watu wa maombi. Waisraeli wakifanya dhambi, wao wanakuwa ni watu wa maombi. Hao ndio watu walikuwa wanasoma neno la Mungu, wanajifunza maandiko na kuwatangazia wanadamu maneno ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hao ndio walikuwa wanafanya kazi ya Mungu ya kuonya taifa juu ya mienendo yao. Ni vitabu kuanzia Isaya. Isaya maskini ni nabii wa ukoo wa kifalme, lakini walichomfanyia walimkata kwa msumeno kwa sababu kasema ukweli. Yeremia wakamchukua wakamtupa kwenye shimo na akakaa humo na akatengwa na jamii kwa sababu alikuwa anaonekana huyu yupo kinyume na uongozi, yupo kinyume na taifa, ni msaliti. Kwa hiyo utaona wao walikuwa wanawaambia ukweli, na Yeremia anawaambia kwamba ninyi mkicheza cheza mfalme wa Babeli atakuja, bora mjisalimishe. Wale watu wanambishia. Ni kweli mfalme wa Babeli alikuja akamchoma macho mfalme wa Yuda na wanawake walibakwa, wengine wakapelekwa utumwani. Wangesikia maonyo, si wangeokolewa? Walikuwa ni wabishi. Lakini manabii ni watakatifu sana. Bwana asifiwe sana. Wana macho ya tai, wanaona yale yanayokuja, yale ya mbeleni. Kama Danieli anaona mpaka ujio wa Masihi. Danieli anaona. Hao ni manabii akina Zekaria na wengineo. Kwa hiyo kuna makundi manne katika Agano la Kale, na hayo makundi manne pia yameakisiwa katika Agano Jipya ili kuuanisha au kubalance, kuleta uwiano mzuri. Kwa mfano, kama kuna sheria inayoitwa sheria ya moto, sasa kuna injili ya ufalme wa neema. Bwana asifiwe sana. Ufalme ni kama sheria ya moto. Mungu anaposema, tunaposoma Biblia iliyoota mabawa, lile wingu lililowaongoza Waisraeli jioni au usiku wote ilikuwa ni nguzo ya moto, alafu mchana ni nguzo ya wingu kuwafunika Waisraeli dhidi ya jua kali. Bwana asifiwe sana. Usiku ni nguzo ya moto kuwamulikia Waisraeli wanaoogopa usiku. Haleluya. Kwa hiyo sasa kulikuwa na sheria ya moto. Hiyo Biblia inasema sheria katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32 wanasema sheria ya moto. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa vitabu vya kubalansisha vya kuonyesha asubuhi kupambazuko la milele ni ufalme wa neema. Yesu anapokuja anasema ufalme wa Mungu umewadia. Bwana asifiwe sana. Ufalme wa neema. Kwa hiyo kuna vitabu vitano vya Injili vinatangaza kuzinduliwa kwa ufalme wa neema. Yesu bado ni mfalme, lakini anaketi kwenye kiti cha enzi cha rehema. Tofauti na Agano la Kale waliambiwa uweni mataifa yote ya wapagani, lakini katika Agano Jipya anakuja kutoa msamaha. Bwana asifiwe sana. Huyu mtoa sheria pia ndiye mtoa nini? Msamaha. Sijui kama mnanielewa watu wa Vinyemba. Mnanielewa na wachanganya. Mfalme ndiye anayetoa msamaha, ndiye anayetoa sheria na ndiye anayetoa, na ndio maana wafungwa katika sikukuu zile wanafunguliwa na nani? Na mfalme. Na Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema na wafungwa kufunguliwa kwao. Bwana asifiwe sana. Lakini utaona sehemu ya pili ni juu ya utumishi. Dume la ng'ombe, alama yake ni dume la ng'ombe. Kule katika Agano la Kale, sehemu ile ya historia ya utumishi wa Israeli, historia ya wokovu, tunao Waisraeli waliferi vibaya. Sababu kuu ilikuwa ni kwamba ilikuwa haijafika enzi ya Roho Mtakatifu, na enzi ya Roho Mtakatifu tunaona inakuja katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Roho Mtakatifu anapokuja ndipo historia inageuka, ile historia ya uovu inakuwa historia ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tunaona Yesu anatangaza leo wokovu umefika. Lakini kwa wale wa zamani, mmesikia imeandikwa, lakini bado ni wenye dhambi. Lakini leo nawaambia wokovu umefika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utume wa kanisa, Yesu anapowatuma sasa, wanapoenda wanahubiri, wanabadilisha mataifa mbalimbali, yanasalimu amri kwa mfalme, wanakuwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunaona kitabu cha historia ya ufalme wa Mungu katika Agano Jipya ni Matendo ya Mitume. Bwana asifiwe sana. Sehemu ya tatu katika Agano Jipya Ni kitabu cha mitume, nyaraka 21 za mitume. Hizi nyaraka 21 kilele chake au lengo lake ni siri ya Injili. Lengo la nyaraka za mitume, soma Wakolosai 3 fungu la 16. Lengo la nyaraka za mitume, Wakolosai 3 fungu la 16. Utaona lengo kubwa la Mungu katika nyaraka za kitume.
3:16. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu
Neno la Kristo likae kwa wingi ndani,
katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi
katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa nini?
na nyimbo na tenzi za rohoni,
Kwa zaburi na nyimbo na tenzi za nini?
huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni. Haleluya! Huyu ni Adamu wa pili, roho ya uhai. Mungu anapohuisha kanisa linajengwa katika mafundisho, likuwe na kufikia urefu wa Adamu wa pili ambaye ni Kristo, lipate kukua katika hekima na kimo, likimpendeza Mungu na wanadamu. Na kilele cha ibada ni wanadamu watakapokuwa wameunganika, makabila mbalimbali yaliyo tofauti tofauti, watu wa jamii mbalimbali, watu wa mataifa mbalimbali, watu wa kila kabila, lugha na jamaa. Hii inaitwa siri ya Injili. Siri ya Injili katika Paulo anasema hata mataifa ni washirika pamoja nasi wa mpango wa Mungu wa Injili, kwamba wote waungane wamtukuze Mungu. Adamu wa pili ni roho yenye kuhuisha. Anahuisha kwa njia gani? Ni kwa njia ya maandiko. Anasema hivi, nasi tuna lile neno la nini? La unabii. Bwana asifiwe sana. Maandiko matakatifu yaliyovuviwa. Kwa hiyo ule mfumo wa makerubi wa bustani ya Edeni, tunaongelea habari ya elimu ya ujumla, ufunuo wa ujumla wanyama. Upendo wa Mungu tunaona kupitia wanyama, lakini tunaongelea habari ya ufunuo wa pekee. Lengo la ufunuo wa Mungu wa pekee kupitia Yesu Kristo ni kwamba mataifa yote yanamtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunapohitimisha, kerubi anayelinda sehemu ya nne katika Agano Jipya. Sehemu ya nne ni unabii, kitabu kimoja cha unabii. Na hiki kitabu cha unabii kinatabiri habari ya ufalme wa utukufu, ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Na Yohana anasema nalikuwa katika nini? Katika roho. Siku ya nani? Siku ya Bwana. Na ile ilikuwa ni siku ya Sabato. Kuriake heimera ni siku ya Bwana wa Sabato. Na Yesu anapokuja na anasema, na wakati mwingine anasema na alikuwa katika roho nikainuliwa juu mpaka mbinguni, ni kuruka kama tai. Bwana asifiwe sana. Ni kitabu kinachoongelea mwanzo mpaka mwisho, maana Yesu ni mwanzo na nini na mwisho. Ni kitabu pia kinachoelezea mbingu na nini na nchi. Ni kitabu cha kupaa. Mwanadamu hatimaye atarudishiwa ule utukufu uliokuwa umepotea. Mwanadamu atabadilika, watakuwa kama malaika wakimtukuza Mungu. Watakaponyakuliwa wamlaki Bwana mawinguni, watamwabudu mfalme wa utukufu. Ni utukufu wa Injili. Kitabu cha unabii kinalindwa na kerubi tai. Bwana asifiwe sana. Tai mfalme wa anga. Nalikuwa katika roho. Mara mbili anasema nalikuwa katika roho, na akanyanyuliwa mpaka akaingia mlango wa mbinguni. Na huko akaona wanamwimbia mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Na Baba anaponena na mwana anapoketi kwenye kiti cha enzi kama mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa, ni mwana kondoo aliyechinjwa, akasema wastahili kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, na hatimaye ule urejeshwaji unafanyika. Lakini pia ni kitabu cha hukumu, ni hukumu ya Mungu kwa mwisho wa dunia. Mungu atahukumu. Anasema nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Ni kitabu kinachoweka hitimisho la historia ya ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Nikaona mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa la moto. Baada ya hapo anasema nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Bwana asifiwe sana. Nikaona mji wa Yerusalemu. Kwa hiyo ni kitabu cha utukufu, utukufu wa Injili. Ni hapo ambapo Biblia inasema maskani ya Mungu ni pamoja na nani? Na wanadamu. Tunapohitimisha, makerubi wanne hekaluni wanaitwa wenye uhai. Na mle hekaluni kulikuwa na, kwenye mapazia kulikuwa na michoro ya makerubi. Kila kona kuna michoro ya makerubi, michoro ya makerubi, kwenye mapazia michoro ya makerubi.
Ukutani michoro ya makerubi kuonyesha kwamba hekalu ilikuwa ni kielelezo cha bustani ya Eden inayolindwa na makerubi. Bwana asifiwe sana. Lakini kwenye Biblia pia ni kitabu ambacho kinalindwa na makerubi wangapi? Wanne. Tumeona wenye uhai wangapi? Wanalinda wahai aina ngapi? Nne katika Agano la Kale, na wahai aina ngapi katika Agano Jipya? Katika Agano Jipya ni kitabu ambacho ni kielelezo cha bustani ya Eden iliyorejeshwa. Tunapojifunza Biblia tunakula matunda ya mti wa uzima, na Yesu ndiye amesimama msalabani anasema, njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na nini na mizigo, mjifunze kwangu, njooni kwangu mpate furaha, mpate amani. Sisi tumetoka jangwani, tunarejeshwa kwenye paradiso. Tukisoma kitabu hiki tunarejeshwa Edeni. Bwana asifiwe sana. Tunarejeshwa kiroho kwanza, maana ni roho yenye kuisha. Tukisharejeshwa kiroho, hatimaye kuna kuwepo ukombozi kamili Yesu atakaporudi pamoja na utukufu mwingi. Bwana asifiwe sana, pamoja na malaika wa uweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wasema, mchungaji niombee, na mimi natamani nisome Biblia yangu kila siku, asubuhi, jioni, jioni na asubuhi. Maana nasema ikawa jioni, ikawa asubuhi. Bwana asifiwe sana. Nyosha mkono wako. Kwa nini usisimame ninapoongoza katika maombi? Hakika Mungu wetu umejionyesha wewe ni Mungu unayejali. Wewe ni Mungu wa upendo. Wewe ni Mungu wa rehema. Hebu Mungu wetu lainisha mioyo yetu ili tuweze kutubu na kuacha dhambi, na sisi wanao tukawe sehemu ya ufalme wako wa milele, ufalme mtukufu wa mwana-kondoo aliyekufa akafa akazikwa akafufuka na akaingia katika utukufu, ili hatimaye nasi Baba utakaporudi tuingie pamoja nawe katika ikulu ya mbinguni, na katika ikulu hiyo itarejeshwa hapa duniani. Dunia yote itageuka kama bustani ya Edeni, na wanadamu watakaookolewa watakutukuza wewe, tutakutukuza wewe siku zote za maisha yetu. Hivyo Baba, utusaidie tuweze kuthamini ahadi hizi za thamani mno ulizozitoa kwetu sisi wanadamu. Utuunganishe na wajumbe wa mbinguni katika kupeleka hii habari njema, tukawe mawakili wema na waaminifu juu ya miili yetu, juu ya mali zetu, juu ya akili zetu na ufahamu wetu, juu ya vipawa ulivyotupatia na vipawa vya Roho, ili kukutumikia na kukuabudu katika mlima wako mtakatifu. Baba, naomba bariki kanisa la Vinyemba pamoja na makanisa mengine hapa Dumila na makanisa ya watakatifu kote ulimwenguni wanapokuabudu na kukutukuza. Baba, hebu atmosfera ya mbinguni ishuke duniani. Naomba na kuamini kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.